Na mikono yako juu, inua moyo wako pia. Ni wakati wako wa kuvuka, ni wakati wako ambao unahitaji kuvuka, unahitaji kufika, unahitaji kukumbukwa tena na Mungu. Ili uvuke, lazima pawepo mambo ya kutengeneza, lazima pawepo utakaso wa kutosha, lazima pawepo ukiri usio wa kawaida. Maana ukiwa umepotea ukapatikana, ili pawepo na uaminifu kwamba utopotea tena, lazima pawepo na mazingira mazuri kutoka kwako yatakayojenga uaminifu kwamba sasa hutopotea tena. Ndicho kipindi hichi ambacho tuko nacho kuelekea kumaliza mwaka, ili sasa tunapomaliza mwaka na kuingia mahali papya kabisa, tuingie tukiwa tuna ushawishi mkubwa ya kwamba yaliyotokea mwaka huu hayataonekana mwaka ujao. Haleluya. Omba na mimi, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninakushukuru, ninasema asante, asante Bwana Yesu, asante Yesu Kristo, asante Mungu Mwokozi kwa ajili ya leo, kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya majira haya, kwa ajili ya majira haya, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya nafasi, kwa ajili ya nyakati za mwaka huu. Ninakushukuru ee Bwana Yesu kwa nguvu, kwa mamlaka ulizoziweka, ulizozipanda ndani yangu mimi. Ninakushukuru Baba mbinguni. Tazama sasa Baba, ni mwaka uko ukingoni ili kuisha. Ninasema asante kwa kunipa uzima, kwa kunipa ulinzi, kwa kunilinda tangia mwanzo wa mwaka huu, katikati yake na hata saa hii. Nasema asante Baba, asante Bwana Yesu, asante Yesu Kristo kwa wema wako wote, kwa nguvu zako zote na njia hii yote ambayo Mungu umenipa na hata niko hapa tena, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, mbele za uso wako nimesimama sasa kwa unyenyekevu mkuu. Baba, naomba toba. Baba, naomba rehema. Baba, naomba msamaha. Nisamehe Bwana Yesu, takase Bwana Yesu, nisafishe Baba. Kuna namna nimeanguka tangia mwanzo wa mwaka huu, kuna namna nimeteleza tangia mwanzo wa mwaka huu. Yamekuweko maovu, yamekuweko mabaya, umekuweko uharibifu ambao umetengenezwa, ambao umeingia ndani ya mwili wangu, umeingia ndani ya hatua zangu, umeingia ndani ya jina langu, na hata umenipoteza nisione nuru tena katika mwaka huu Bwana. Leo nasimama Baba, ninaomba toba kwa ajili ya mwaka mzima huu. Ninaomba toba Baba, unisamehe Bwana Yesu kwa ajili ya mwaka huu, unisamehe Baba kwa ajili ya mwaka huu, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Nisamehe Bwana Yesu, nisamehe Baba mbinguni, hata anga na hata mbingu yamkini zilifungwa, yamkini zilikamatwa, majaribu yamenipata, magonjwa yamenipata, umaskini umenipata, ni kwa sababu ya matendo yangu ambayo niliyatenda mimi ndani ya mwaka huu Bwana. Ninaomba toba Baba, ninaomba msamaha, nisamehe Bwana Yesu, nitakase Baba, nisafishe Baba. Nimekukimbilia Bwana, ukaachilie damu yako ikanene uzima tena ndani ya mwili wangu huu, ndani ya roho yangu na nafsi yangu Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Ninaomba rehema Baba, ninaomba msamaha leo, kanikumbuke leo, kanikumbuke tena, unikumbuke Baba, uniite tena upya, niondoke kabisa kule kwenye maovu, kule kwenye mabaya, maana we Baba unafuta mabaya, unafuta makosa yetu, hauzikumbuki tena hata njia zetu.
Tunapoomba toba, tunapoomba msamaha, leo nimesimama Baba, ndani ya moyo wangu na wiwa kusema ya mabadiliko juu yangu, na wiwa kusema mabadiliko ndani yangu, mabadiliko Baba ndani ya kuongea kwangu, ndani ya tabia zangu, ndani ya menendo yangu, ndani ya kuishi na watu, ndani ya ibada, ndani ya kanisa, ndani ya sadaka, nasikia kubadilika Baba, ili Bwana Yesu niweze kutembea na wewe, niweze kuvuka sasa, nikauone uzima kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, tazama moyo wangu, maana pale palipoingiwa na lile giza ni moyo ambao uliingizwa ndani ya mabaya, ndani ya mauti, ndani ya giza, ndani ya ubabe. Leo nimesimama ukachie rehema zako ndani ya moyo wangu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Wachilie njia mpya, wachilie nguvu mpya kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu unioshe kabisa, kwa damu yako unioshe sasa, kwa damu yako unifute mimi kwenye kila kitabu kile cha uovu kinachonitambulisha kwenye giza lile, unifute kabisa kwenye kila misingi, misingi ya uovu, misingi ya giza, misingi ya uharibifu nilipowekwa mimi, misingi yoyote ya yule mwanadamu, yule mganga, yule mchawi, yule mshirikina, na kila mahala ninapojulikana wakanifunga wao, waliona malango ya uovu yalifunguliwa ndani yangu mimi, yalifunguliwa ili niwe mtu wa giza, mtu wa uovu, mtu wa mabaya, mtu wa shida. Leo Bwana Yesu nimesimama tena, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Kila agano lililofanyika, agano la giza likanitenga na Mungu aliye hai, leo nimesimama Bwana Yesu, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba msamaha, nisamee Baba. Nitakase Bwana Yesu, nisafishe Baba. Nahitaji kuvuka, nahitaji kutembea, nahitaji kumaliza kila yale ambayo ni mazito na ni mizigo ambayo inasababisha nisiweze kutembea. Iko ndani yangu mimi, iko ndani ya kichwa changu, iko ndani ya mawazo, iko ndani ya hisia, iko ndani ya kiuno, iko ndani ya mikono yangu, iko ndani ya nyayo zangu, iko ndani yangu mimi, ndani ya chumba changu, ndani ya chumba changu, juu ya kitanda changu, kuna roho za uovu ambazo zimekuwa mizigo zinasababisha nami nitembee nazo. Leo nasema sasa, nakataa kabisa, nakataa kabisa ule ushirika wa giza, ule ushirika wa kuzimu, na ukataa leo, na ukataa kabisa hali ya kuzimu, hali ya uharibifu ile ambayo imeachiliwa, imekuwa ndani yangu, imekamata mwili, imekamata ndoa, imekamata elimu, imekamata kibali. Leo naichomoa, leo naiondoa, iyame kabisa, itoke kabisa, iyame kabisa. Roho za uovu, roho za kuzimu zilizosimama na mimi, zimefanya mimi ijulikane kuzimu kuliko kwenye baraka, kuliko kwenye uzima. Leo mimi nasema natoka kabisa ndani ya mashimo yao, natoka sasa ndani ya giza lao, natoka sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Baba mbinguni, nimesimama sasa, nasambaratisha roho za uharibifu. Nimesimama leo kwenye anga hili, nasambaratisha. Ewe mkuu wa anga unayetenda kazi, ewe mkuu wa giza unayetenda kazi, ewe mkuu wa uovu unayetenda mabaya ambao umekuwa ndani yangu, umeachiliwa hata mahali hapa ili kukamilisha ule uovu wako. Leo naokataa na ninapindua napindua vile vizizi, napindua ile misingi, napindua ile nguvu ambayo imekuweko ndani yangu mimi, maana mwili wangu umefanyika kuwa nyumba ya mapepo, nyumba ya majini, nyumba ya mizimu, nyumba ya giza, nyumba ya umaskini. Leo hii Nakomboa mwili wangu kutoka ndani ya anga, ndani ya bahari, ndani ya nchi kavu. Ninaachilia moto, ninaachilia moto. Ewe giza, una mamlaka, una uweza kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu, ninahama sasa, ninatoka kabisa mara penye giza, mara pazito paliponifanya niwe chini, niwe chini ya giza, niwe chini ya uovu, lakini saa hii na vikataa vyote, nalifungua anga, anga la maisha yangu nalifungua sasa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Amen.